Karibu Tuzo Online.
Tarehe 19 Simba Day, na naamini waambie viongozi, management, board ya Yanga wakae wajifunze kupitia tutakachokifanya tarehe 19. Niwaambie tu mashabiki wa Simba watembee kifua mbele, yajayo yanafurahisha. Na nikumbushe, hatuleti timu ndogo sisi. Hatuleti timu kama Zanaco hizi.
Umemsikia vizuri Mwijaku? Baada ya Yanga kuweza kukamilisha jambo lao la wiki ya mwananchi kwa kilele cha aina yake, ambapo kuna matukio mengi ambayo yaliweza kutokea, na hakika kila shabiki na mwanachama wa Yanga aliweza kufurahi namna ambavyo tukio hilo liliweza kufanyika, na mwishoni kabisa kukawa na mtanange wa aina yake, mtanange ambao Yanga walicheza na Zanaco ya pale nchini Zambia, mchezo ambao ulimalizika kwa wananchi Yanga kupoteza kwa kufungwa goli 2-1. Sasa ni rasmi, tarehe 4 timu ya Simba itazindua jezi na tayari hata wimbo ambao utatumika kwa ajili ya Simba Day ushaachiwa, wimbo ambao umeimbwa na msanii Whozu. Kila mtu anasubiria kwa hamu kuona mabingwa hawa wa ligi kuu Tanzania bara watakutana na timu gani katika Simba Day. Simba wamesema hawawezi kuleta timu ndogo, na tunafahamu kuwa wiki kadhaa zilizopita mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba lakini pia mwekezaji wa timu hiyo Mo Dewji alikutana na mmiliki wa klabu ya DC United ambayo klabu hii inashiriki ligi kuu ya pale nchini Marekani MLS au Major League Soccer. Sasa na tunafahamu kupitia kwa mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mo Dewji alisema kwamba msimu ujao Simba itaenda kufanya maandalizi ya ligi huko Marekani. Je, unafikiria kwamba wanaweza kuja hawa? Haya tuyaache kwanza. Sasa kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, kuna timu mbili kubwa barani Afrika ambazo zinatajwa sana kuja kucheza na Simba kwenye Simba Day, timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye klabu bingwa Afrika, lakini pia zimeondolewa kucheza katika hatua ya awali kama ambavyo Simba wameondolewa hatua hiyo. Hizi timu mbili kila moja ina sababu zake kuja kucheza Simba Day. Timu ya kwanza ambayo inatajwa sana ni timu ya Horoya ambayo inatoka nchini Guinea, ambako huko ametoka Makambo ambaye yeye amerejea Yanga. Sasa hii ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri mara kwa mara katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuwa moja kati ya timu yenye kiwango bora kabisa. Msimu uliopita walikuwa kundi moja na Kaizer Chiefs pamoja na Wydad Casablanca, ambako utakumbuka Kaizer Chiefs ilikuwa wasubiri mpaka mechi ya mwisho ili wasonge mpaka robo fainali, ambapo sare ya mabao 2-2 ikamfanya Kaizer Chiefs kupata faida ya goli la ugenini, na hiyo ni timu ambayo ilianzishwa mwaka 1984 huko Conakry, Guinea, na imekuwa ikizionea sana timu za ligi ya kwao huko Guinea. Timu ya pili ni Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Hawa ni mabingwa mara mbili mfululizo wa klabu bingwa Afrika na ni timu yenye mafanikio makubwa zaidi barani Afrika. Ni timu ambayo imekuwa na mahusiano mazuri na timu ya Simba kwa siku za hivi karibuni, na namna ambavyo kama unakumbuka CEO wa Simba Barbara Gonzalez alienda na kuona namna ambavyo timu hiyo uendeshaji unafanyika pamoja na kuingia makubaliano maalumu ya ushirikiano. Moja ya sababu kubwa ambayo inatajwa ya Al Ahly kuja kucheza na Simba ni lengo kubwa la kuja kumuaga mchezaji Luis Miquissone, kwani tayari Simba wamemuuza kwenda Al Ahly na gharama kubwa ambayo inatajwa katika usajili wake. Luis Miquissone ni moja kati ya wachezaji ambao wameipa mafanikio makubwa klabu ya Simba tangu ajiunge na kuwa pia moja kati ya wachezaji ambao walipata mafanikio makubwa wakiwa na klabu hiyo ya Simba. Tunakumbuka namna ambavyo alivyoisaidia katika klabu bingwa Afrika, lakini pia na ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kombe la FA kwa hapa nchini mwetu Tanzania. Kuondoka kwake ilikuwa moja kati ya taarifa ya kushtukiza kwa wapenzi wa klabu hiyo, lakini pia tunafahamu Simba wamesajili wachezaji wapya ambao wanaamini wataifanya timu hiyo iendelee kutamba zaidi na kuwa moja ya klabu bora kabisa kwa upande wa bara hili la Afrika. Wewe mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kati ya timu hizo mbili ambazo nimezitaja hapo, timu gani itakuwa vyema zaidi kama itacheza na Simba kwenye tamasha la Simba Day? Lakini pia usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali.
ambazo huwa tunakuwekea hapa.